Kwa majina naitwa Ramadhan Seif, ni mkazi wa Mbagala Kiburugwa. Naishi na mama yangu hapa, tupo mimi, mama yangu na wadogo zangu. Nao pia ni chanzo kikubwa cha kunufaika hapa ni mama yangu.
Mwanangu Ramadhani aliweza kumfundisha kusoma akiwa na miaka 3 4 hivi,
Alikuwa na ubao, tulikuwa na ubao ananifundisha hapa. Mwanangu andika hapa sifuri, hapa andika moja, hapa andika mbili.
mpaka ameanza darasa la kwanza, mpaka amaliza la saba, akachaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya Nzasa, akamaliza pale form 4, akachaguliwa kwenda chuo cha ufundi Arusha.
Kwanza kuchagua hii fani niliyochagua naiamini na ni kitu ambacho nakipenda tokea nipo mdogo. Mama mwenyewe anakumbuka enzi hizo nilipokuwa mdogo. Mwanzoni nilikuwa napenda masuala nzima ya umeme umeme, nilikuwa napenda sana. Lakini as time inapoenda mbele ndo nikawa napenda sasa hivi vitu vya mechanical.
Baadaye tena akaja kuendelea na BIT. Kwa hiyo mwaka huu uko mwaka wa pili.
Naanza kuishukuru TASAF kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wameplay part kubwa sana katika maisha yangu. Hususan kunisaidia katika kupata mkopo wa bodi ya mikopo ya chuo kikuu ya elimu ya juu.
Hili nashukuru TASAF kidogo hapo, kidogo tunachokipata kinaweza kutuwezesha kujikimu kidogo hivyo hivyo. Kwa hiyo nashukuru sana.
Anamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna gani? Kwa namna ambayo yeye anatoa support kwa wanufaika wa TASAF. Yaani wale watu wa kaya zote maskini wanufaika, I mean. Sasa lakini pia sio hivyo tu, kwangu mimi pia na wanafunzi wengine ambao wanufaika wa TASAF, tumepata priority kubwa sana kwenye masuala zima ya bodi ya mkopo. Kwa hilo mimi namshukuru sana na aendelee kutupigania na kwa namna gani anaweza kutuongezea zaidi ili tuweze kupata kile kilicho bora.